Inakuja itakuwa ni 2030, itakuwa Morocco na Spain.
Morocco na kwa sababu ni majirani, eh?
Jirani ya neighbors.
Majirani hao.
Hao ndio wataandaa World Cup ijayo.
Hapa tutaenda, unajua ni mlima utapanda rahisi tu, umefika huko.
Na I get it.
Kwani okay, kila mlima ni wake.
Okay, hata maneno ya mlima imetokea wapi?
Amesema tu kwa sababu ni mlima, ametangulia kusema mlima kwa sababu ni mlima utapanda tu.
Sasa nimesema.
Oh. Karibu kwa sharp.
Hapana. Hapana, no. It's not about being sharp. He is communicating something.
Ndio nimesema.
Yes, you are not getting it.
Unajua Afrika,
You are the one who needs to be sharp.
Nimepiga misi.
He is
unajua Afrika Kusini Mkangai unasema unateremka chini. Lakini sasa unapanda.
Oh, huku unapanda.
Hamna.
So I'm right by the way.
You are not. This one is communicating something. Lakini nini ile Morocco naweza naelewa kwa nini wale watu wa kule juu wanasema kwamba si wa hapa Afrika.
So Afrika by the way, wale jamaa Kijo na Spain, yani tu ni kama uko Europe, Morocco yuko Europe.
Eh? Nasikia hata inachukua less than an hour kufika Spain.
We. Yeah. Ni karibu sana. Unaweza hata mtu kama anaenda kuambia.
Sinasikia unavuka boda tu.
Wako tu same kabisa yani. And that's why ukipata watu wengi wanakaa ni kama in fact niligundua
Lakini bana, hata kina Hakimi unapata ni watu wamezaliwa Spain wanakuja Morocco hapo.
Spain wana
No wonder wana hiyo kiburi kidogo.
Lakini mbona si Kenya Kenya tuliletwa mbali.
Wanashangaa ni aje wako upande huu. Hata
So okay, tulaumu wazazi wetu ama tulaumu nani?
Wangeibadilisha kidogo yani
twist hivi kidogo. Ingetwistiwa kidogo tu hivi. Australia ndio hii.
Ndio hii hapa.
Alafu upande ingine ndio hii.
Lakini uko mbali, lakini tuko wengi huko. Australia.
Huko nayo.
We are many.
Ninapenda vile ambavyo Seattle. Alafu
So sisi tukiangalia jirani yetu Uganda, hali ya mkeka, hali ya gunia. Haina tofauti.
Tena ukifanya hivi
TZ hivyo hivyo.
mama.
Mama.